Yuko mbele, yuko mbele. Basi nikafika mahala nikawa napata chakula. Wakati napata chakula, yule bwana anataka avuke sasa kule na yeye asogee aje huku ng'ambo ambako niko mimi, naona ndio ilikuwa lengo lake lile. Yaani akatanisha barabara. Kuna kijana huku anakuja amechochea pikipiki spidi. Nikisema spidi tunaelewa. Alipofika yule mzee anapita na yule kijana anakatanisha pale barabarani. Basi yule mzee wakampiga mara moja akadondokea chini. Mimi ni ajali nashuhudia. Wallahi nilishindwa kunyanyua mguu pale nilipo, kumuvu kwenda kuangalia lile tukio. Kuna watu walikuwa wanauza matunda pale pembeni, kwa mbalimbali nasikia inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Mimi moyo kanijia ganzi, nikasema ya Rabbi, huyu bwana wala kujua kwamba huruka zote zile msikitini ni kwamba anakuja kukimbilia umauti hapo, wala kufahamu hilo. Ya Rabbi, huyu wenda aliweka ahadi huyu kwa mkewe, kwa mke wangu, andaa chakula pakua, weka mazani kipoe, mimi nakuja. Wenda napitia matunda, maana alikuwa anakuja soko la matunda, wenda napitia matunda alafu nije tule. Alikuwa na mipango yake mingi sana. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur. Allah anauliza, vipi wanadamu amufahamu siku atakapokuja kufufuliwa wale waliokuwamo katika makaburi? Ndugu zangu, sehemu ambayo ina taabu ina dhiki katika kaburi. Wahusila ma fi sudur, na Mwenyezi Mungu akayatoa yale waliohifadhi katika vifua vyao. Mwenyezi Mungu asema siku hiyo atakuwa na habari ya kila mmoja yale ambayo ameyafanya. Sifa yake Mwenyezi Mungu huwa ma yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samai, ufanye jambo lolote mbinguni ama ardhini, Allah subhanahu wa ta'ala analiona. Shekhe wangu Haridi, inshallah biiznillah, njoo zungumze na watu wa Mchondo, mwakuta umetoka mbali Morogoro, sio hapa. Zungumza nao inshallah. Mimi nitakuja kuzungumza nao mwishoni, nikitaka tu niweze kukaribisha inshallah. Na hapa zungumzia mada zote, sio kwa nikwambia zungumzia mada za kuacha, usiwachekeshe leo. Leo usiwachekeshe. Leo usiwachekeshe. Umeona asali ya kuwachekesha? Usiwachekeshe inshallah, nakukubali inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu yenu kidogo na asili fulani ya kutetemeka tetemeka mwili. Kwa hiyo tuseme kwamba jamaa huyu vipi amepaniki au inakuwa kwaje? Katika hali tu itabidi tuzoeane, kwa sababu viungo bado havijakaa sawa sawa. Ni Mwenyezi Mungu namna alivyoviumba, kwa sababu Mwenyezi Mungu akifanya jambo lake anasema kun fayakun, kuwa na inakuwa. Sasa hivi Mwenyezi Mungu akisema alete mvua analeta. Sasa mimi nitasimamia kwenye mada ya kuhusu kusoma. Kuna mwanazuoni mmoja alikuwa anafundisha wanafunzi wake, wanafunzi wengi. Sasa yule bwana akabana na haja, akaingia msalani. Badala ya kuingia msalani akaingia na mguu wa kulia. Anakaa anaanza kujisaidia, anajikuta ana maziwa. Sema inakuwa kwaje hapo? Akasema hii itakuwa ndoto, haiwezekani mimi niwe hivi. Akawa anazidi kuvuta subira, anakaa mule. Pia anasema inawezekana ikawa kweli. Alitomasa tomasa, akijiangalia chuchu konzi kabisa, kiangalia zaga hakuna. Basi yule bwana ilibidi sasa aseme ngoja nitoke. Anainuka, anajistukia yuko sehemu nyingine. Mara ghafla pale akakuta vitu vinapita pita, watu wanapita pita mbele. Mara akafika mkokoteni, wakamdumbukiza kwenye mkokoteni, wakampeleka katika falme ya ile maeneo aliyofika. Basi walipomfikisha pale katika sehemu ile pale, mfalme wa pale akasema, huyu wewe nani? Akasema mimi bwana nimepotea. Akasema waliopotea wote hapa wanakuwa watumwa, huyu mkamfungie jela huyu. Wakati anapelekwa jela pale kulikuwa na prince alikuwa hajaoa miaka mingi sana, alipewa ruksa na baba yake aoe. Alipomwona akasema mashaallah, neema za Allah kama hizi, huyu mimi ananifaa nimuoe. Basi yule bwana asema hapa mimi nikikataa, nikisema mimi mwanaume hapa anaweza kanchinja. Basi yule bwana ibidi akubali kuolewa, akaolewa na yule prince. Siku ya kwanza kama kawaida anaitumikia ndoa, akaitumikia ndoa pale karibuni miaka 3. Mwenyezi Mungu akamjalia kidogo.
Akapata familia watoto pale. Yule bwana sasa siku ameenda kujisaidia tena msalani, akakumbuka ile dua kuingilia msalani, akaingia kwa dua. Amefika pale anajisaidia, anajikuta mwanaume amerudi tena vile vile, akasema kama siku ya kwanza nilitaka kuchinjwa kwa sababu mimi mwanamke na nilipelekwa jela nikaambiwa nikafungwe niwe mtumwa wa pale. Leo natokea huku ni mwanaume, wananifanya nini kwenye falume hii? Basi yule bwana alibaki na butwaa mpaka akawa anajiuliza atafanyeje, akawa anazidi kukaa kule kule chooni. Lakini mwisho wa siku akasema ngoja nitoke. Anakuja kutoka, anakuta bado yuko pale pale chooni kwake. Alikumbuka na dua ile ya kutokea, akatoka na mguu wa kulia, anakuta wanafunzi wake alivyoacha wanasoma kwa vile vile, mke wake kwa vile vile. Na hapo kwenye mfalme wake huko anakuta kwamba alizaa. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana kumbe tukiingia chooni pasipo dua. Na chooni tunaambiwa tutakiwa tuingie na mguu wa kushoto, kutoka tutoke na mguu wa kulia, kwa sababu mguu wa kulia ndio wenye nguvu, mguu wa kushoto hakuna kitu. Sasa hizo dua za kuingilia msalani hatuwezi kuzijua bila kusoma. Lakini leo watu hatutaki kusoma, kuna vitu tayari vinaanza kutusumbua katika miili yetu, na hivyo vitu tutakuja kuvielezea insha Allah. Tunamkaribisha shehe wetu hapa, anataka kutuaga, lakini ana mengi sana kuzungumza na sisi. Muda bado upo, tutaendelea kuzungumza zaidi. Karibu shehe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mimi na wageni nikiwa na wenzangu nawaacha katika mikono salama kabisa ya Allah. Mimi naelekea na Ipingo na pia tuna ziara yetu saa 11 hivi. Kwa hiyo kwa ajili ya Allah inshallah tubaki nao hao. Kesho tutakuja inshallah, lakini kwa jambo la kuwasisitiza nyie wazazi ambao mnasomesha watoto wenu, maana pia mwalimu wa msingi pale shule ya msingi na Ipingo, hijabu kuvaa lazima kwa watoto wa kike, lakini pia hata masuruali muda wa likizo wanayokuja huko wavesheni suruali ndefu. Kwa hiyo inatakiwa katazeni, basi mna haki ya kumfungulia mashtaka kwa sababu waraka unaruhusu. Kwa hiyo kwa ajili ya Allah inshallah. Inshallah eh.
Amin.
Kwa na acheni shehe wape vitu mimi nakujua vizuri kama shehe wangu bado ninavyomfahamu. Kwa hiyo endelee kufanya kazi ya Allah na sisi tunaenda kufanya kazi ya Allah. Hapa napata hasara, huku naenda kupata faida, kwa sababu hapa na kiacha kikao cha heri. Huko wengine ninachokikimbilia nacho pia kikao cha heri. Kwa hiyo inshallah kwa ajili ya Allah.
Jamani, alosema shehe huyu hapa ni mazito sana. Tuzingatie, leo watoto wetu wanafahamu na majini huko shuleni. Unakuta mtoto wako ametoka nyumbani uko safi, lakini akienda kule habari yake nzito, majini wanamuingia. Mashetani wanapenda sana kuangalia kichwa kuliko hata kitu chochote. Ndio maana hata Jibril wakati anamshushia wahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukimbia kule pangoni, amefika nyumbani kwa mke wake, anasema huku nyuma kuna mtu ananifukuza. Akamuuliza, bado unamuona? Akasema ndio. Akasema lala mguu wangu wa kulia. Bado namuona? Wakati huo alifunua kidogo paja. Bado namuona? Akasema ndio, bado namuona. Anambia lala mguu wangu wa kushoto. Bado namuona? Akasema bado namuona. Akasema ngoja, huyu kama mtu mbaya tutamjua. Akafunua hijabu yake hivi, kaonekana kichwa. Jibril akaondoka pasta, akawa haonekani. Akaambia unamuona? Akasema simuoni. Akasema basi huyu ni mja mwema. Akajihifadhi, kujihifadhi tu, Jibril akarudi, akaanza kupewa vitu. Kwa hiyo sasa inatufundisha hata sisi tukikaa katika misingi ya kujihifadhi, basi itakuwa sababu ya sisi mashetani kutukimbia, hawatakuwa na sehemu ya kuingilia. Lakini leo habari imekuwa nzito sana. Dada zetu, watoto wa kiume tumeharibika, watoto wa kike wenyewe pia naye mtihani. Na hii imeenda mpaka imeathiri mji mzima na kuathirika. Baadaye tumeathirika, tunatamani vitu viwili: dini tunaipenda Na dunia tunaipenda, ila tunaipenda katika hasara. Sasa hizo hasara tutakuja kuzielezea hapa. Tutaanza na vitu wa athara, kushika vitu viwili, athara yake namna inavyokuwepo. Hapa tukijifanyia interview wote hapa, kati yetu mmoja ashike ndala mikono miwili, mkono kitu moja, mwingine achukue ndala zake mbili ashike huku na huku, alafu watu wawili waende kumnyang'anya vile vitu alivyoshika. Tuone nani ataomba msaada kwa watu, atakuja kusaidiwa wakati anajitetea. Kwa hiyo ukishika viwili lazima hiki cha huku naye kiondoke, lakini ukishika kimoja una uwezo wa kukwepesha kwepesha na una uwezo wa kusakia kumtwanga mtu na habari yake ikawa nzito, msaada unapatikana. Sasa hasara ya kushika viwili, hii tohara lazima iondoke, utabaki na najisi. Ndio maana leo unakuta katika mashamba yetu tunadanganywa, utasikia kachote mchanga kwenye pembe, nenda kachote mchanga katikati, halafu lete hapa, na tunakubali bado tena hapo hapo. Huyu anayefanya hivi ni muumini huyu wa swala tano. Bado watu wanaenda mbali kabisa, ndani ana mizukule, kifika usiku yeye kazi kuwagalauza wenzake, kazi kwenda kuwaonyesha wenzake, alafu baadaye anajiita yeye ni Muislamu, anakaa msikitini na tasbihi yake, subhanallah. Alafu akikaa anasema mimi ni Muislamu. Hivi hapa kutakuwa na Uislamu kweli? Na ukifika kipindi uwe hiyo najisi kisiri mwilini, basi hata hiyo msikiti naye unakutema, unakukataa kuingia msikitini, unaona kazi kwa sababu umeishika chafu. Jiulize kwamba namuua huyu, namwacha mke wake anabaki yatima, namuua huyu mume wake anabaki yatima. Mke wake alikuwa anampenda, lakini wewe kwa mazingaombwe yako uliopewa ambaye yenyewe hayana maana yoyote, unamchukua unakuja kumfanyia vitu ambavyo wenyewe visivyotakiwa. Bado tena huko unataka kumchukua, malezi unayompa ni ya kutisha, unampa ugali ambao wenyewe usioiva. Sasa hatuwezi kupata salama mbele ya Allah endapo kama tutakuwa tunafanya dhuluma, mpaka tuamini kwamba Allah ni mmoja, tusiviamini visivyotakiwa kuaminika. Tumwamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwamini, lakini tukishika vitu vingi sidhani kama tutakuwa tunaweza kusimama kwa makafiri kusema kwamba sisi ni Waislamu, kwa sababu makafiri tunawapa chansi ya kuamini kwamba hawa tunafanana. Akitembea usiku na nyungu yake kuloga, anakuta wewe unaenda msikitini na wewe pia unawanga usiku. Akikuangalia wewe shehe, anakuta yeye anafanya mazingombo yake shambani, anafanya vigombeza, anaenda kwa mganga kwenda kuchukua dawa, lengo akalikage shamba lake, na wewe pia nayo na baraka shehe yako, mashaallah, unaenda kwa mganga, bwana, mimi nataka unifanyie hivi na hivi, halafu unajitangaza wewe ni Muislamu. Kwa hiyo kafiri utakuwa unampa wewe uzibe wa kusema kwamba hii si dini, unadhalalisha dini yako kama hivi vitendo tunavifanya, basi tukaviache. Na sisi leo kwenye nyumba zetu utakuta mlangoni mwingine chupa inaning'inia, unaambiwa chupa hii ndio inakulinda, hakuna atakayekuja kuchezea hii nyumba hii. Nyumba yako kuanzia leo imekomaa. Mtu unapiga konzi nyumba, unaona kabisa nyumba yako imekomaa, lakini anakuja mtu anakwambia nyumba yako haijakomaa kabisa hapa. Sasa lengo ikomae, inatakiwa hapa tufanye mambo fulani. Hayo mambo ndio yanakuja yanatuharibu kabisa. Mwisho wa siku tunakuwa tumebaki hoi, na mwisho wa siku tunaangukia pabaya. Mshirikina hatakuwa na umuhimu mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu hatamwangalia kwa sababu anafanya dhuluma. Sasa wewe angalia dhuluma iliyokuwaje. Unataka dawa ya kujilinda, unataka dawa ya kuongeza mali, anakuambia muue mtoto wako wa kwanza, wewe utakuwa tajiri. Wewe unamuua mtoto wako, huyu mtoto wako naye kuna majukumu Allah amempa, alitaka kuyafanya, lakini wewe kwa sababu umeweka tamaa ya mali mbele, basi mwisho wa siku unakula hasara na.